Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni sana katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia kama ni mwenyeji, karibu sana na kukaribisha katika vipindi vingine, na asante kwa kuzidi kurudi. Kama nilivyokuahidi siku zote nitakuletea mambo mazuri, la leo tena nimekuletea mada ambayo inaenda kuhusu ndoto, maana ya ndoto ya kuota kwamba umepoteza kitu, na ni vitu ambavyo nitaenda kuvielezea ni vitu mbalimbali. Kuna kupoteza funguo, kuota umepoteza begi, kuota umepoteza vitu mbalimbali, na katika hali tofauti ambazo unaziona vitu na maana zake zitakwenda kutofautiana. Kwa hiyo kulingana na ndoto uliyoota, hakikisha kwamba unakumbuka hiyo ndoto yako ulipoteza kitu gani ili uweze kupata maana halisi. Hakikisha kwamba unaikumbuka vizuri ili uweze kupata nini ilikuwa inamaanisha au ishara gani ulikuwa unapewa. Kama nilivyoweza kukuelekeza katika ndoto zingine zote ambazo zikwisha pita, kwa nini tunapata ndoto na zinakuwa zinamaanisha nini na ni nani anayetuwezesha kuzipata hizo ndoto. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anajifungua au anajifunua kwetu sisi binadamu kwa aina nyingi, lakini ndoto ni kitu mojawapo ambacho Mwenyezi Mungu anajifunua kwetu. Sasa leo nitakuelezea hii ndoto ya kuhusu kupoteza vitu. Katika njozi yako unajiona mwenyewe hapo umepoteza kitu fulani. Nitaenda kuelezea kimoja baada ya kingine na utaweza kujua maana kama utakumbuka hicho kitu ambacho ulikuwa ukikiota na ukakipoteza. Utaweza kujua inamaanisha nini na inakupa ishara gani uweze kuzifata kupitia hapa katika hii channel ya Lady Sasty. Karibuni sana na wakaribisha na tusikilizane ili uweze kujua hiyo njozi yako, au kama bado hujaiota basi itakusaidia siku moja ukiiota uweze kujua ilikuwa inamaanisha nini. Tukianza kama endapo utaota kupoteza kitu cha thamani, yaani katika ndoto yako umeota umepoteza kitu cha thamani sana na unajuta kwa nini umekipoteza, basi unapewa ishara kwamba utapata furaha ya siku zijazo. Yaani inaashiria mambo mazuri yanayokujia kwa hizo siku zijazo. Kwa hiyo hiyo ndoto ya kupoteza kitu cha thamani basi ina maana nzuri, ni unapewa ishara ya kuwa utapata furaha sana katika kipindi kijacho au siku zijazo. Lakini ikiwa ni mgonjwa ataota amepoteza kitu, basi ni ishara mbaya. Hiyo inaweza ikawa ni ishara ya kifo chake. Inakuwa ni ndoto ambayo inatisha, kwa hiyo maana yake ndio inakuwa hivyo. Lakini pia katika ndoto ukiota umepoteza zawadi ya mtu, yaani labda ulikuwa unaenda katika sherehe, sasa ukaipoteza ile zawadi ya mtu, au ulikuwa unapeleka zawadi sehemu ikapotea, ni ishara ya kuachana na kumbukumbu mbaya. Yaani kuna kumbukumbu mbaya ambazo ziko katika kichwa chako, basi unaenda kuachana nazo kama endapo utaota umepoteza zawadi. Lakini pia ukiota kupoteza vyombo, yaani vyombo vya kupikia, sahani, vijiko, umeota umepoteza, basi ni ishara ya kurudia hatima yako. Lakini ukiota katika njozi yako umepoteza sauti, huko katika njozi unajihisi kwamba sauti yako imepotea, basi ni ishara ya kuwa hautaweza kumwambia mpenzi wako kuhusu hisia au kujihesabia haki ndani yake. Lakini mpendo wangu tena, ukiota umepoteza macho yako, yaani katika ile njozi hauna macho, umepoteza macho au umepoteza uwezo wa kuona, basi inaashiria maadui wanajaribu kukuunganisha na mwenza wako wa roho. Lakini katika ndoto, endapo ukiota kupoteza mpendwa katika ndoto, yaani katika hiyo ndoto unaota umempoteza mtu ambaye unampenda, basi ni ishara ya kwamba ni ishara ya msamaha, kwamba utapata msamaha au utamuomba mtu msamaha, inakuwa inakupa kwamba ni ishara ya msamaha. Lakini pia kwa wale waliozaliwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, ukiota kwamba umepoteza kitu, basi ni ishara ya baraka au ni ishara ya kupata zawadi. Na kwa wale waliozaliwa mwezi wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8, endapo ukiota umepoteza kitu katika ndoto yako au katika njozi yako, basi ni ishara ya uharibifu wa pesa. Unapewa ishara kwamba hivi karibuni utatokea uharibifu wa pesa. Kwa hiyo ujihadhari na hilo tukio. Endapo umezaliwa mwezi wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8 ukapata ndoto hii, basi ujue hivyo ndo inakuwa inamaanisha kwamba kutatokea uharibifu wa pesa. Uwe makini sana na masuala ya pesa. Kwa hiyo kama una biashara yako au mambo yoyote yanayohusu pesa, kwa kipindi hicho unapewa hiyo ishara. Inatakiwa kuwa makini sana na masuala ya kuharibu au masuala yoyote yanayoweza kufanya pesa yako ikaharibiwa au ikaharibika. Lakini kwa waliozaliwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12 ni ishara ya kupoteza vitu muhimu na mpendwa maishani. Kwa hiyo kama umezaliwa miezi hiyo na ukapata ndoto kama hii ya kupoteza kitu, basi ujue kwamba utapoteza kitu muhimu au mpendwa wako maishani. Lakini katika njozi yako, endapo ukiota umepoteza pesa ndogo, basi unapewa ishara kwamba una wasiwasi juu ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo inatakiwa uache huo wasiwasi wa kuwa na vitu vidogo vidogo unavyovipatia wasiwasi. Inatakiwa uviache kwa sababu vitakukwamisha katika majambo yako fulani. Lakini pia ukiota unapoteza sindano au pini, katika hiyo njozi yako unaiona kwamba unajiona katika hiyo njozi umepoteza sindano au pini, basi unapewa ishara kuwa utapata ugomvi wa marafiki. Lakini pia katika ndoto yako kuota umepoteza nyaraka, nyaraka za kazi, nyaraka zozote zile ambazo ni nyaraka, basi utapata ofa mbaya hivi karibuni. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, epuka na ofa ambazo unaona kabisa zitakuletea madhara. Ukiona kuna ofa ambayo inakuja, basi ujue ni ofa mbaya endapo ukiota kupoteza nyaraka. Lakini katika njozi yako ukiota umepoteza funguo, basi hivi karibuni utapata wageni wasiotarajiwa. Utapata wageni usiowatarajia na usiowajua, lakini huo ujio wa wageni utakuwa ni wa kwako. Kwa hiyo endapo ukiota umepoteza funguo, basi hivyo ndo inakuwa inamaanisha. Lakini pia ukiota umepoteza pete ya harusi, yaani ulishafunga harusi, wewe ni mwanandoa na umepoteza pete ya harusi, basi hiyo ni ishara ya kupata aibu au hitaji. Endapo pia ukiota umepoteza shati, basi jihadhari sana na mambo ya kihovu. Unashauriwa au unapewa ishara kwamba epukana sana na hayo mambo ya uovu. Mambo yote ya uovu inatakiwa uepukane nayo kwa sababu yataenda kukukwamisha sana. Lakini endapo mwanamke au mtoto wa kike utaota kupoteza wigi, basi ni ishara ya kupata kejeli. Hivi karibuni utapata kejeli isiyofaa. Lakini kwa msichana pia kupoteza almasi, yani katika ndoto yako unaona umepoteza almasi yako, labda ni mkufu au ni pete au ni kitu chochote, lakini ni almasi na hauwezi kuipata kwa njia yoyote, basi inatabiri aibu au bahati mbaya kwa siku za usoni. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana na siku za usoni, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yataenda kukuletea aibu na bahati mbaya. Inatakiwa kuwa makini sana na mambo unayokuwa ukiyafanya, mpendwa wangu. Lakini ikiwa umeota kupoteza mwamvuli, katika ndoto yako unaota mwenyewe umepoteza mwamvuli, basi ni ishara ya kuwa mtu wa karibu na wewe atapata shida. Kwa hiyo unakuwa unapewa ishara kwamba kuna mtu wako wa karibu hivi karibuni ataenda kupata shida. Lakini kuota umepotea njia, katika ndoto kuna sehemu unaenda au kuna mahali unaenda unaota umepotea njia, basi ni ishara ya kushindwa kufanya biashara fulani. Kwa hiyo kama endapo utapotea njia, inatakiwa ujihadhari kama kuna jambo lako la kuhusu biashara yoyote ambayo unataka kwenda kuifanya, basi utaenda kuishindwa. Unapewa taarifa kwamba utaenda kuishindwa. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo unaweza kurekebisha mapema kabisa ili biashara yako iweze kwenda vizuri, uvirekebishe mapema mpendwa wangu. Lakini kuota umepoteza mzigo ni ishara ya ugomvi wa familia, kwa hiyo uwe makini. Kama kuna vitu ambavyo unahisi vinaweza kutokea katika familia yako, uvirekebishe mapema, kwa sababu unapewa ishara hivi karibuni kutakuwa kuna ugomvi wa familia. Lakini katika ndoto yako kuota umepoteza mkasi, basi ni ishara ya kufanya jambo lisilo la kupendeza. Kupoteza mkasi ni kufanya jambo lisilo stahiki na lisilo zuri katika jamii. Lakini endapo ukiota umepoteza kiungo chako chochote cha mwili, yaani katika ndoto unajiona kuna kiungo cha mwili ambacho kimepotea, labda kuota umepoteza miguu, miguu yako umeipoteza aidha kwa ajali, kivyovyote vile, lakini umeipoteza miguu au mikono, basi hiyo ndoto inakupa ishara ya utajiri. Unapewa ahadi ya utajiri kwa siku zijazo. Basi inakuja tu hivyo kinyume, lakini ishara yake inakuwa ni nzuri, inakuahidi utajiri na faida kwa siku zijazo. Basi wapendwa wangu, nitarudia tena siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Utakuwa umenisupport sana, kulike, kucomment na kushare, lakini pia itakuwa inakusaidia kupata taarifa endapo tu nitakuwa nikiviweka vipindi vyangu hapa na utavipata kwa wakati. Karibu sana na kukaribisha katika vipindi vingine.